Bwana, hapa tulipo ni kwenye balcony ya room ya Mabantu Twaha pamoja na Mo ambao wako kwenye A-list ya wale wasanii ambao wataenda kutoa burudani kubwa sana kipande cha Kigoma na Nandy Festival kwa ujumla, tunaamini hivyo. Hongereni sana Twaha pamoja na Mo.
La, shukrani sana bro.
Naichukuliaje hii kwenye career yenu ya muziki Nandy, kuona kwamba mnafaa pia kuwepo kwenye Nandy Festival, kwa sababu tumeshaona kwenye matamasha makubwa 2020 na hii ni 2021, mwanzo mzuri.
Mimi na imani tuna deserve, cha kwanza tuna deserve kwa sababu sidhani kama tuna ukaribu wote na familia ya Nandy au tuna ukaribu wote na timu yake. Ila na imani numbers kazi zinaongea, na mimi na imani kwa sasa hivi tunahitajika. Kwa hiyo huduma yetu huenda imehitajika na tupo hapa kuhakikisha tunaitendea haki hii nafasi ambayo tumeipata. Yeah.
Mo, unazungumziaje kuwepo hapa, maandalizi ya show kuwa ya namna hii, kwa sababu naamini ni kitofauti kidogo, hamjawahi kuzoea namna hii kukutana na wasanii wenzenu, kubadilishana mawazo kabla ya kwenda kwenye show. Mo,
Hii nimeipenda. Na nimeipenda kwa sababu hata sisi pia inatujenga, kwa sababu kama ulivyosikia sisi wenyewe pia tuna hatua yetu ya No Stress. So kuna vitu vingi ambavyo tuna gain kutoka kwa dada yetu na kuna vitu vingi ambavyo tutavifanya katika tour yetu. Sio kama imeishia pale. Tumekuja kumsupport dada yetu afu tutaendelea na tour yetu. So inatufundisha vitu vingi na inatufanya wasanii tuwe na spirit ya kutafuta vitu tofauti, kwa sababu tupo hapa tumekutana wasanii wote, tutabadilishana mawazo na tumekuja sehemu ambayo tuko tofauti. So na imani tutapata vitu vingi, hata magoma mapya na imani yatatokea hapa hapa. Yeah.
tofauti tofauti. Tumeona nani kwenye collab ya Mabantu kutoka kwenye Nandy Festival House?
Inshallah. Yeah.
Okay, sawa, hongereni kwa No Stress EP.
Asante sana brother wangu.
Safari ya South Africa ilikuwaje, kwa sababu hujakutana tangu umetoka Afrika Kusini kupiga story?
Kabisa. Safari ilikuwa nzuri. That's why hata unaona No Stress EP imekuwa nzuri na mapokezi yamekuwa mazuri. So hatukwenda tu tulienda kuwajibika na tulienda kuwatengenezea chakula bora cha sikio East Africa, Africa na ulimwengu kwa ujumla. So mimi na imani safari ya South Africa ilikuwa special kwa ajili ya kazi na tumelifanya hilo kwa asilimia zote.
Sawa, swali kubwa mtaani ni kwa nini Marioo tena kwenye nyimbo mbili za EP nzima ya Mabantu, ilikuwaje?
Okay. Cha kwanza kabisa inabeba na jina lenyewe la EP, No Stress EP. Ukiwafuatilia watoto waliofanya kwenye No Stress EP ni watu ambao tuna historia nao. Omari ni mtu ambaye tulianza naye kipindi hatuna, au sio? Gachi tulianza kipindi naye hatuna, mpaka sisi wenyewe tulikuwa hatuna. So ile ni combination ya watu ambao tulikuwa toka zero and from zero to hero. Ukifuatilia Omari tumejuana naye kipindi ambacho, yani Marioo tumejuana naye kipindi ambacho anaitwa Omari, Gachi tumejuana naye kipindi anaitwa Justin toka Mbeya huko na Nzovo, yes. Kwa hiyo ni watu ambao tumejuana kwenye shida mpaka leo tumepata nafasi fulani. Ndio maana tukasema kwenye hii No Stress EP, kwa sababu ni No Stress EP na ni kweli lazima tuende sawa na hili jina. So lazima tuleke wale watu ambao tunashare hii nini? Hii no, hii, yani hii, haya mazingira yote ya No Stress EP. Yeah.
Stories zilizokuwa mtaani ni kwamba mlifanya hivi ili kutengeneza mazingira mazuri na Marioo, kwa sababu amewahi kuwa kama kuwasukuma fulani hivi pembeni wakati nyinyi mnahangaika kutafuta pia nafasi.
Kutusukuma kivipi?
Yaani alikuwa anawakataa hivi.
Yaani sijaelewa, uliza tena swali lako.
Ngoma hizi mbili kwenye hii EP zimefanyika ili kurudisha ukaribu wenu na Marioo ambaye kuna mahali kama mlionekana mlipishana hivi.
Hapana, hatujawahi kuwazana kufikia paka labda ifikie hivyo, sidhani. Muziki sasa hivi ni biashara, au sio? Na tuna kwa nafasi ambayo tulizokuwa nazo sasa hivi Tanzania tunaweza tu kufanya kazi na mtu yoyote, true story, au sio? Na kwenye stock zetu tuna nyimbo na wasanii tofauti tofauti kibao, sio ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Mpaka tunarudi South Africa tulikuwa tushakamilisha collab tatu na wa South Africa tu, kwa sababu tulienda kule, ila hujaiona hata moja kwenye EP, au sio? Inshallah kuna masuala ya album huko mbeleni. Ila why tuliamua kufanya na Marioo kwa sababu ile simu ya No Stress ilikuwa inamhitaji mtu ambaye kweli tulikuwa tunaweza kumweka Whozu, tulikuwa tunaweza kumweka Baddest, tulikuwa tuna uwezo wa kumweka Rayvanny, tulikuwa tuna uwezo wa kumweka mtu yoyote yule ambaye tunaamini alikuwa na tulikuwa tunamhitaji, ila tulitaka tuende na ile theme ya No Stress tu.
Experience ya kushuti nje na Tanzania ilikuwaje kwako Mo?
Kuna vitu vingi vya utofauti ambavyo nimeviona viko.
Lakini haipishani sana na kwetu, but wenzetu naweza nikasema kwamba wako serious sana katika kazi. Na pia imetufunza vitu vingi kutokana na mazingira ya kule. Kuna sehemu nakumbuka tuenda kushuti na kesha, tukamwambia kwamba bwana, hapo niliposhuti hapo, baada ya dakika 3 au 4 kinawaka. Yaani hiyo sehemu kwamba ndio sehemu ambapo ukiingia South Africa ni sehemu ambapo inaogopeka. Sisi ni wasanii watatu sio wanne kufanya video hapo ya. So kuna vitu vingi ambavyo tume experience kule, na kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza pia, japokuwa kulikuwa kuna ugumu kidogo sababu tunajua tena sio nchi yetu ile ya. Lakini alhamdulillah Mungu amejalia kila kitu kimeenda sana, mpaka unaona mavideo yametoka na kuna mengine pia yanakuja yanatoka bro.
Kutoka South Africa.
Kabisa bro.
Okay. Mlikuwa wasanii wa kwanza kwanza kwenda Afrika ya Kusini kwenye kufanya kazi zenu, na baadhi ya wasanii wengine pia wakafuata. Ilikuwa listi ni kubwa sana. Huku mtaani bana Whozu akaposti akasema sio lazima kwenda Afrika Kusini bwana kwenda kufanya kazi. Mbona hapa hapa inaweza ikafanyika tu album afu ikawa unyama. Kwa sababu nyinyi mlikuwa ni watu wa kwanza kwanza kwenda, basi ujumbe ulionekana umewalenga nyinyi moja kwa moja.
Unakwambia kitu, umeenda straight kabisa. Whozu kama alitulenga sisi. Sisi ni watu ambao tuna makuzi sana na Whozu. Whozu ni watu ambao tunataniana sana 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 sana. Angekuwa na imani kabisa, angekuwa ni msanii mwingine ambaye ameenda South Africa, sidhani kama angeweza kuongea na kuchana true story. Ila aliona walioenda ni wanaye, ni watu ambao tunajuana sana. Yaani mimi sikufichi. Sijajua kwa sasa hivi, ila dakika chache zilizopita kitu chochote kikiona Whozu cha kijinga, hiyo Instagram labda atanitumia direct. Yaani chochote kile cha kijinga, yani tupo hivyo. So tuna mazungumzo mazuri sana sisi na Whozu, tuna bond nzuri sana tulijenga. Kwa hiyo mimi chochote akiongea Whozu, mimi Whozu hata anifanyie chochote kile, nitachukulia cha kwanza kabisa nitachukulia huyu kazi nguo. Yaani huyu ni makuzi. Ushasoma. Kwa hiyo swala kama ile sasa nikalichukulia eti nikalichukua personal kama Whozu. Kwa hiyo no, namjua ni mtu ambaye unajua angeongea mtu mwingine ambaye unajua kabisa huyu yupo serious muda wote. Let's say brother Mwana FA au Professor J angeo hivyo, sema da kwa ila Whozu unajua kabisa huyu makuzi muda wote, 70% makuzi. Kwa hiyo unamchukulia hivyo hivyo makuzi makuzi.
Oya oya tulie.
Atulie tu. Atulie tu.
Sawa, tuna mwakilishi mmoja, tumalize na hili kwenye BET, na ni Diamond Platnumz, msanii pekee kutoka Afrika Mashariki. Baadhi wanapongeza hili na baadhi wana hate kwamba haiwezekani na vitu vingine kama hivyo. Hebu zungumzeni kama wasanii kwenye hiki kikubwa ambacho wamekifanya Diamond kwenye muziki wetu.
Mimi niombe tu wa Tanzania, East Africa, Afrika kwa ujumla, kwa sababu nikifuatilia kama East Africa, sana sana East Africa sidhani kama kuna mtu mwingine zaidi yake au yupo, ni yeye peke yake. So hii East Africa hii ni yetu. Mimi sikufichi, nikienda Kenya, nikienda Uganda, sikufichi kabisa, mimi najiona kama nipo Tanzania. Yaani ile ni true story. Hawezi kunibana kwa lolote ile. Kidogo nilivyoenda South Africa nikaona kama na nini fulani, ila pia nikaambiwa kabisa hapa ni nyumbani kwa sababu singina visa, singina chochote. Au sio zaidi ya passport yangu tu. So hii ni East Africa, ni yetu wote. Tumpigie kura za kutosha. Mimi na imani ushindi wake ni ushindi wetu. Ijapokuwa labda kuna watu wanaweza kana mawazo tofauti tofauti, ila mimi binafsi na timu nzima Mabantu tupo tayari kupiga kura. Sijajua kama itakuwa ndo tayari kupiga kura, isharuhusiwa. Itakuwa bado. Ila nakuahidi kabisa itakapokuwa tayari kupiga kura, sisi tutapiga kura na tutaweka kwenye kama ni story au sehemu yote kwa asili na Watanzania wengine waweze kupiga hii. Na sikufichi, kwa Tanzania tukienda kwenye kura tu. Kula kama kula. Babu atoboi.
Okay, ongea na mashabiki ambao wanasubiri kazi zingine mara baada ya baadhi ya video kutoka kwenye EP yenu.
Cha kwanza tunawapenda sana mashabiki zetu kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wametutoa katika step ya chini mpaka sasa hivi alhamdulillah. So bila wao hakuna Mabantu, bila wao hakuna sisi. So kikubwa endelee kusupport kazi zetu. Na ni sasa hivi tumewaletea EP, na sio EP tu, kuna makazi mengi yanakuja, kuna maalbamu huko yanakuja, lakini bila kutuonesha support yao au nguvu yao sasa hivi, basi huko hatuwezi kuwa na moyo hata sisi wa kufanya. So kikubwa waoneshe moyo wao na support yao kwetu sisi kwa kipindi kama hichi, ili basi tuweze kuvucha lengo na nia Mabantu ije kutangaza Afrika au Tanzania, Mabantu ije kutangaza Tanzania kiAfrika kama walivyokuwa wanafanya mabrother zetu. So wa support sana vipaji vyetu, wa support sana kitu ambacho tunachokifanya, na imani hicho ndio kitakachotupa sisi moyo wa kufanya vitu vingine zaidi.
Wageni wanakaribishwa kwenye room yenu.
Sijakuelewa. Sijakuelewa.
Ugeni unaruhusiwa.
Ugeni. Karibu, mimi nakukaribisha. Karibu, hata ukitaka kulala shehe, vitanda hivi vya kutosha. Na la kumshukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani sisi tupo Masaki hapa, nyumbani si mbali, nyumbani nyuma hapo. Kwa hiyo tumekuja na Sandrose au sio? Kwa hiyo nyumbani ni hapo tu nyuma. Kwa hiyo unakaribisha, ukiona mambo watu wamezidi, tunaweza tukaingia nyumbani tu hapo. Si wanapenda kubang. Bless up.
Bro, shukrani sana.
Nakubali bro.